Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwanafunzi Emmanuel Tarimo mwenye umri wa miaka 18 amejinyonga kufuatia kutuhumiwa kumpa ujauzito mwanafunzi mwenzake wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Rau iliyopo wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Amejinyonga baada ya kutoka kuhojiwa na walimu wake huku akishinikizwa kukiri kosa. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, ndugu wa familia ya Emmanuel wamelalamikia uongozi wa shule hiyo kumlazimisha mtoto wao kukiri kumpa ujauzito mwanafunzi mwenzake.
Itakuwa iangalie masuala ya walimu huko shuleni, kwa sababu mwalimu kama mwalimu anabaki na wanafunzi jioni, anabaki kwenye ofisi yake akiwa na wanafunzi yeye peke yake jioni wa kike, afu hafuatiliwi, afu anakuwa ni mshikaji wa wanafunzi wenyewe, wanakwambia ni mshikaji wetu, au kama kitu ambacho hakiwezekani. Inatakiwa kama hivi vitu kama hivyo viwe vinafuatiliwa. Yaani sio haki kabisa. Mtoto kuja kujiua hapa nyumbani, mtoto kuja kujiua hapa nyumbani. Sio kwamba itakuwa alipata vitisho. Pengine hata alimpa vitisho. Maana yake alikuwa hawezi hata kujitetea. Just imagine, alikuwa kujitetea mtoto wetu. Mpaka kuja kujiua kutakuwa kuna kitu alimwambia. Kama ni hao walimu, ni huyo Allen, ni nani alimshinikiza aseme hivyo, wanatakiwa hata wafuatilie. Waseme walimwambia maneno gani mpaka aje ajiue mtoto wetu namna hiyo.
Mmoja wa wanafunzi wenzake wa kidato cha nne amesema kuwa mwanafunzi huyo alikuwa akilazimishwa kukiri kuhusika na ujauzito ambao matroni wa shule hiyo alijiridhisha haukuwepo.
Msichana wa form 1. Huyo msichana alivyokuwa anatembea naye, msichana akazusha kwamba ana mimba. Alivyozusha na mimba, kesi ikaenda malezi. Ilivyoenda malezi, ule msichana ikajulikana ana mimba. Alafu ule msichana akawa ana tabia kubaki shule. Alivyokuwa anabaki shule akachelewa nyumbani, akaenda Jumatatu ile iliyopita akachelewa nyumbani, akaenda saa 1. Mamake akamleta shule akasema kwa nini amechelewa amekuja saa 1 nyumbani. Ndo mwalimu akachunguza ule mtoto akachapwa fimbo. Akachapwa mara ya kwanza akasema sekretari alikuwa amemwambia asugue sinki la walimu. Akazidi kuchapwa akasema alikuwa ameachiwa maswali na mwalimu afanye. Akachapwa akasema alikuwa amebaki shule na mpenzi wake Ima wamebaki wanafanya mapenzi. Ndo walimu wakamuita Ima wakawa wanamchapa yule mwanafunzi, wanamlazimisha Ima kwamba alikuwa amebaki naye kumbe hajabaki naye. Ima ndo akaondoka kwa hasira akaondoka shule.
Akijibu tuhuma hizo, mkuu wa shule hiyo Nyoni Njinjinji amesema kuwa baada ya kupata tuhuma za mwanafunzi huyo kujihusisha kimapenzi na mwanafunzi mwenzake, aliitwa na kuhojiwa na walimu wa nidhamu.
Si mwalimu maelezo. Kwa hiyo binti aliandika maelezo, alijua kwamba umesikia basi kawa hivi. Baada ya hapo, baada ya kutajwa yule mvulana, walimu ikabidi wafuatilie yule mvulana kama ni kweli jambo hili limetokea. Basi mvulana akakataa kwamba hajahusika. Sasa msichana amekubali, mvulana amekataa. Unafanyaje? Hamwezi kutumia nguvu, piga au kufanya nini. Kilichofanyika, kamati yangu ile ndogo ya nidhamu, ile swala lilikuwa bado halijafika kwangu, ilikuwa bado kwenye ngazi ya chini kabisa, mwalimu wa darasa, matroni na wasaidizi hapo. Kwa hiyo akamwambia, sasa we kama unakataa na mwenzako amekubali, nenda kaweke kwenye maandishi, tuletee kesho asubuhi. Kwa vile leo una mtihani, nenda kwanza kumaliza mtihani, alafu kesho umetulia, andika vizuri.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Kilimanjaro, Hamisi Isa, amethibitisha kutokea kwa kifo cha mwanafunzi huyo, ambapo amesema Septemba 4 mwaka huu majira ya saa 5 usiku alijinyonga sebuleni kwao kwa kutumia mkanda wa suruali na kupelekea umauti wake.
Naona ameona amefedheka sana na mpaka ameamua kutoa maamuzi ya kujinyonga. Tunawasihi vijana, mkiwa mnaenda kwenye kusoma, someni. Acheni mambo mengine ambayo yanaweza kuwafanya mkakatisha juhudi zenu ama ndoto zenu za kusoma. Kama huyu kijana ni kijana wa sekondari kaamua yeye kujinyonga, na ni jambo ambalo linazungumzika. Vijana sasa hivi fuateni maadili ya jamii.
Mwili wa mwanafunzi huyo umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi na unatarajiwa kuzikwa kijijini kwao Ijumaa ya Septemba 7 Mashati, Rombo.